So guys, we are back again. Nataka tusikize sasa Shosho, tusikie kwenye aliendanga, si ndio? Shosho, salimia mafans waambie hi.
Oh, hi. Hiyo ni Kizungu. Muriega.
Na Wakikuyu muriega, Wakizungu hi.
Eh, Muriega. Oh, hi.
Hiyo wanaelewa yote, si ndio? So you guys, sasa tusikize Shosho and then tuendelee. Shosho, kwaje?
Niko poa. Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Ulienda wapi, Shosho?
Mimi nilienda tukapata na mama mwingine mzuri sana, tunakaa naye. Na hata watoto yake wananipenda juu ndio wanamtumagia kitu ya tunakula. Wanafanyaga huko Nairobi.
Ulichukuliwa na mama?
Eh, Huyo mama ni wa parents saba.
Mama wa wapi? Niulize, alikuchukua si nikuacha mwenye watu wa familia walikataa mambo na recording.
Wewe, hiyo kama shida. Juu si mama Charity alikuwa hapo. Huyu naye ni Charity yake. Si Charity naye amechukuliwa na yule mzee.
Mwenye walikuwa na yeye, mwenye alichukua akaenda na yeye,
Sasa huyo ndio wanakaa na yeye.
Walioana.
Hata nikuache nikwambie. Mimi hata sijui kama alichange simu kwa sababu hata simu yao si hakuna kitu nikipiga inaliaga tin tin tin. Sasa sijui hata ni block aliniblock ama ni nini. Ya mama Charity. Sasa hata ndio na shida yangu, hata mimi na mama hata wewe kumbuka mama yake. Unaona? Sasa mimi nakaaga ni kama sina watoto. Ni kama yani hata naonaga huyo mama ni kama ndio sister yangu na ndio watoto wangu.
Lakini anakutreating vizuri.
Eh, kukula nakulaga mzuri kabisa. Eh, cha kwanza chakula ya kukula. Si nakwambia watoto wake wanamtumakia pesa kununua chakula. Sasa nakuwa hakuna kazi. Sisi nikiamka nioshe hiyo tu vyombo kidogo, nifagie hapo nje, simu tunatulia tu na hakutusi. Sio kama hawa vile walikuwa
Walikuwa wanakufanya.
Mimi ile ya hawa ni watoto wangu, lakini nawapenda hata pahali wako, mimi nawapenda. Na hata haja yangu, hata kama wanipei kitu, naweza furahi sana hata nikiwaona.
So hakuna mwenye umeshaiona kutoka hiyo siku ulichukuliwa?
Hata ule wangu ametoka kwa hiyo Maina.
Maina sasa. Haujaimuona?
Sijawahi muona.
Hajai kutafuta? Na anajua ulichukuliwa na huyu mama.
Anajua si tu huyo mama alimwambia hivi. Mimi kwa sababu sasa Maina naona hata huna kitu ya kupea mama yako. Wacha niende nikae na mama yako. Na wakati utajipanga ukuje nikuonyeshe pahali tunakaa. Maina vile walikuwa wameagana, walikuwa wameagana kama Saturday. Ndio wapatane na huyo mama, ndio wapatane na huyo mama. Ndio tumchukue tumpeleke pahali tunakaa. Maina hakukuja. Hata tangu siku hiyo, hata simu, hata kama sina simu, we anitafutaki, hata vile mtu anaweza ulizia ama nikufa nilikufa ama niko hai. Hakuna mtu anatafuta.
Na nikuulize, mlijuliana na huyo wapi na huyu mama?
Huyu mama si nilikuwa nikienda kanisa, tulikuwa naye kwa kanisa.
Ulianza kwenda kanisa?
Eh.
Thank you, thank you. Unasikia mambo ya Mungu?
Nikampatia mashida yangu, nikampatia mashida yangu, akanisikia. Sasa si akaniambia mimi naweza kusaidia vile vyovyote mimi naye naweza. Akanichukua. Na hata sikurudi kwa sababu hata nilikuwa nikishindwa nitaenda wapi. Kwanza wakati aliniambia hivyo, niliona ni kama Mungu alikuwa amemtuma. Eh? Si tukafuatana na yeye nikamfuata. Nikamwambia hata umefanya mzuri sana juu hata sikuwa nikijua pahali nitaenda kulala.
Kulala.
Si huyu mama akaniambia tuende. Tangu wakati huo sijatoka kwa huyo mama.
Kwa huyo mama sasa.
Eh, tunakaa tu na yeye.
Okay. Ni vizuri venye alikuchukua.
Na mama mzee tunaenda kanisa na yeye.
Ndiye alikuonyesha mambo na kanisa.
Ah, nilisema hata hivi ni ibada ya Mungu. Kwa sababu Kwa Mungu ndio kuko na amani.
Eh.
Sasa ndio niliona hata ili nipotelee wapi, na ni mama mzuri sana.
Mm. Mhm.
Juu hata ni wale wamama wa kanisa.
Mm. Haki mama mahali huko, even if sikujui, maybe siku moja nitakuja nikujue. Thank you very much kwa kuchukua shosho. By the way, nikaa shosho yangu by the way. So thank you ama mama. Thank you very much mahali huko. God bless you. So tuendelee. Mama Charity na yeye aliendanga wapi?
Mama Charity, wacha nikwambie.
Mm.
Unakumbuka yule kijana tulikuwa na yeye?
Mhm. Ule mweupe.
We.
Mhm.
Huyo kijana hata wakati tulikuwa na huyo kijana alikuwa akitaka mama
Mhm. Mama Charity.
Charity. Kwa sababu wakati nilimuuliza habari ya simu, hii simu ukipigiwa simu unakimbia naye nje, baadaye uongee na huyo, unaongea na yeye
Mhm. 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 Mhm.
ndio ni hata nisikie.
Mhm.
Nikimuuliza sana ananiambia ati nini?
Mhm.
Si ni yule bibi ya mtoto yako.
Mhm.
Nikamuuliza, kwani amekuambiaje hiyo kitu imefanya uende nje?
Mhm.
Ati hapana, hapa hakuna network.
Network.
Sasa si mimi nakubali tu.
Mm.
Naye huyo walienda na Mama Charity.
Alienda na huyo Mama Charity.
Walienda na Mama Charity, hata nafikiriaga ni kama alienda akamweka pahali.
Mm. Mahali.
Sasa saa hizi hata siwezi kuambia ati Charity naye hata nilijaribu na simu
Mm.
asikikangi.
Hakuna mwenye unashikanga.
Mimi hakuna, hakuna.
Mm. We, wali kutoka hivyo.
Alitoka hivyo.
Mhm.
Lakini Charity najuaga, unajua alitolewa mbele yangu.
Eh.
Mimi Charity najuaga alitoweka, alitoweka.
Okay.
Naye Mama Charity, unasikia kama ukikumbuka mzuri vile Mama Charity aliniambia huyo sio mtu, sio wa rika yangu, ni wa rika Kwa hivyo hata ile story walikuwa wakikula kwa simu, walikuwa yaani wakiorganize vile wataka.
Mm. Mm. Yake. Mm. Atakaa. Hata hiyo time yenye anatoka nje na simu akisema network ni okay.
Sasa na ujue sasa ubaya sina kusoma, sijui kusoma.
Mm. Mm.
Sasa hata simu ikiachwa hapo sijui ile message wanaandikania.
Hata uwezi Mm.
Sasa mimi kwa sababu sijui kusoma, sijui kama ameambiwaje.
Mm. Hauwezi jua.
Huwezi jua.
Mm. Mm.
Sasa mimi ninakaaga tu na Mungu wangu.
Mm. Unakaa na Mungu wako.
Sasa nitafanya nini?
Lakini job ulipatanga ama bado hujaipata job?
Bado sijawahi pata.
Mm. Mm.
Sasa ile job nafanya, tunasikia ni vile tunasaidia na huyu mama kwa sababu nyumba tuko wawili, tuko wanawake wawili.
Mm. Mm.
Sasa akiacha vyombo hapo, si lazima nichukue hiyo vyombo nioshe ndio nipate hata kaugali ya nini.
Mm. Mm.
Juu nikikataa kufanya hivyo unafikiria naweza pewa?
Huwezi pewa, lazima uonyeshane uko na ile bidii ya kutafuta.
Sasa ufanye nini?
Mm.
Ni lazima upike.
Utafuta.
Ufanye nini?
Mm.
Ni lazima uoshe hiyo vyombo, uchukue kifagio ufagie.
Mhm.
Kama ni ng'ombe iko hapo, hapo na kang'ombe hapo.
Mm. Oh, ni mtu ako na kwake.
Mtu ako na kwake mtu. Unaenda huko unang'oa hii manyasi, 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 manyasi. Unakuja unaiuza.
Na unauzia ng'ombe kule.
Na kuko na wakati niliuza hivyo.
Mm. Mhm.
We. Mimi kwani najuaga inasiagiwa?
Mhm.
Mimi najuaga kusiaga hivi. Wewe.
Umeonyeshwa mambo.
Lakini nilipiga magoti nikamwambia kama nimekosa nisamehe tu.
Mhm. Nisamehe. Mhm.
Akaniambia nimekusamehe, mtu wa Mungu anisamehe.
Mhm. Mhm.
Sasa hata vile tunakaaga ni kama hakufurahi kutoka hiyo siku. Lakini hata kama sasa mimi hii ni kijana, unaweza mtafuta wapi?
Mhm.
Na unaweza enda tena uende upotee.
Mhm. Na hakuna mahali unasikia Maina anakaanga.
We. Mimi kuko na kijana tulipatana na yeye. Na wakati hiyo tulikuwa tumeenda kwa mtoto wa huyu mama anaitwa Christine.
Mhm.
Huyu msichana. Hata huyu mama anaitwa Mama Christine. Si tukaenda kwa huyo msichana, kwa msichana wake.
Mhm.
Akaniona, kijana mwingine alikuwa yeye matembezi.
Mhm.
Si akaniona, nikasikia ameniita shosho. Si mimi nikaitika.
Mhm.
Nikamuuliza na wewe unanijua ni shosho? Unanijua? Akaniambia yeye. Si wewe ndio baba Maina?
Mhm.
Nikamwambia yeye. Nikamuuliza na huyo kijana yangu Umenionangia. Akaniambia huyo kijana yako
Okay.
niko na miezi kama 2 tumeonana na yeye, lakini yeye akamwambia ako mapilika pilika. Sasa mtu akikwambia ako mapilika pilika, lakini huyo kijana hakuwa akijua ati kama tuko na Maina, kama Maina ameenda. Sasa huyo kijana hata saa hizi hata sijui kama naweza mkumbuka mzuri, kwa sababu hata nikikumbuka mzuri naweza fanya niende nimtafute, ndio hata nijue huyo mtoto wako. Yule mtoto atakupotea hivyo, hata hivi akuwe ni kukufa amekufa usiku.
Lakini unaambiwa ako sawa, si ati?
Nasikiaga ako sawa, lakini hata kama ako sawa na umuoni, unaona sasa hiyo.
Si poa. So kwa hivyo unaweza taka tutafute hadi huyu mwenye alisemanga alimuonanga anamuonanga, unaweza taka tumtafute.
Aliniambia sijui hapo kwao, aliniambia kwao ni hapo kunaitwa Kagongo. Sasa kwa hivyo nikiambia huyo mama nini Christine anipeleke na hapo Kagongo, hata sitokagi huku kwa mji, kwa sababu naweza atakagi hata yeye, kwa sababu hata yeye si mtu wa kuenda, pengine Sunday tunaendeka kanisa na tunarudi.
Okay.
Kwa hivyo nikiambia huyo mama Christine aniende anionyeshe hapo Kagongo, pengine tuna huyo kijana.
Uone kama utaona kijana yako. Haya. He, ni story ngumu.
We.
So hakuna hao wote Charity, Mama Charity, Maina, Philip by the way hata yeye anakupigia simu.
Hata kama niko na simu, nione simu ya Philip, siwezi ichukua,
Tuwe kenye alikufanyia.
siwezi ichukua, siwezi, kwa sababu hii shida yote na Mama Charity, hii shida yote ninakulaga, ninakula juu yao.
Ni Philip. Naona na kuona hiyo uchungu yenye uko nayo.
Sasa ninakwambia siwezi taka kumuona hata na hii macho yangu.
Na usijipee stress. Unaona venye ulikuwa umekaa bila stress.
Sasa huyo hata mama ananiambiaga niache stress, juu hata akinikuta kama nimetulia hivi, ananiuliza, "Mama Maina, ni nini?
Usijaribu kujipea stress.
Hebu kuja, hebu tuombe." Hiyo maneno mpaka hata inafanya kama ninasahau.
Umesahaulika.
Sasa lakini wewe kama mzazi lazima ukumbuke familia yako.
Yako. Kwa hivyo life imekuwa hivyo.
Life yangu inakuanga hivyo. Naambiaga Mungu, yeye ndiye ananijua zaidi, nimjue. Na ile kitu na sana naweza furahi, hata hiyo familia yangu naweza furahi sana tukiwa. Nawaitishanga kwa Mungu, naambia Mungu pahali hata wako pahali wako awatingike, awatingize tu, wakuwe na roho ya kutafuta, ya kumtafuta, na mimi nikuwe na roho ya kuwatafuta,
Kuwatafuta.
nikuwe na roho ya kuwatafuta na wao wakuwe na roho ya kunitafuta.
So unaweza furahia ukiona familia yako pamoja.
Hata sijui naweza kuambia msi sana, sijui naweza kuambia, naweza furahi sana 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 sana.
Unaweza furahi sana. Siku moja utawapata pamoja, sio? Maina arudishie familia yake. Uweze kukaa na amani, isikuwe fujo.
Hata wacha nikwambie, hata naweza kataa hata Maina hata akikataa nini kurudiana na Mama Charity, bora tu huyo mtoto wangu kwanza ni kwa sababu hii shida yote ni huyo bibi yake ameniletea hii shida yote,
Oh, Mama Charity sasa.
Mama Charity. Unaona?
Okay.
Hii shida yote Mama Charity ndiye amezaa hii ina shida.
Mashida. Lakini bado Maina, si Maina ni yeye alianza kulala na mtoto wake Charity.
Sasa yenyewe kama wewe mzazi, hii tumbo inatokaga wizi, inatoka pasa, hii tumbo.
Inatoka mrogi, unasikia? Kwa hivyo hawa watoto wanakuwa wametoka kwa tumbo yako.
Exactly.
Unaona? Kwa hivyo hawa watoto hata vitu vile tu maombi, wewe kama mzazi ni lazima uombee watoto wako, kwa sababu ile kitu huwezi kubali mtoto wako akuwe mwizi. Unaona? Huwezi nini mtoto wako akuwe mrogi. Unaona? Kwanza ile kitu ya maana sana ni huyo mtoto akuwe kama pasta.
Very good.
Yaweza kushikilia hata boma.
Boma.
Unaona?
Naona uchungu yako, but all in all, at least shosho uko sawa, unaendelea poa, and tunaomba tu God.
Hata naonanga hawa watoto wa Mama Christine wakikuja, naona vile wanafurahiaga mama yao hapo.
Anaitwa Mama Christine.
Mama Christine. Yaani najiuliza na hata mwanangu kama hata aniletee kitu nimuone tu, sinaweza furahi sana.
Unaweza furahia.
Sana sana sana.
Usijali, usijali, usijali shosho. Najua Mungu ako na wewe, si ndio? So, guys, shosho ako hapa anafurahia tu. So at least tumesikia habari yake, and mkitaka tumuulize maswali ingine, comment down there, niambie venye mnataka tufanye and tuone kama itaweza kufanyika. All in all, tumekaa God mbele, si ndio? Aweze kutusaidia. So maneno unaweza ambia mafans wangu? Usilie, usilie. Shosho, naona uko sawa at least. Si kama mwanzo ukianza. Huyo Mama Christine amekuweka vizuri.
Yule mama Mimi naye ni mtu wa roho ya Mungu na ni mtu ananishikilia sana na maombi. Kwa hivyo pale naona kama nitaanguka, ananishikilia na maombi.
Na maombi.
Na kama sio huyo mama, ningekuwa nimejibu wake.
Usiwahi hata ona. Si ndio?
Lakini nimesema hivi ya kwamba Mungu ndio anajijua, anajua hata huyo mtoto
Ako.
pahali yako, na ule anaweza muona, anaweza mwambia mama yake anamtafuta sana, ama anaweza mleta. Sasa pengine ni ile simu naweza patiana. Lakini mama ni mzuri sana, msichana wake alimwambia abaie kashosho kasimu, kamwambia wasinibaie ile ya kunini isiyo kubwa.
Hii touch.
Hiyo hii siwezi sasa, hii siwezi kuweza.
Unafaa ujifunze. Katululu.
Karuruke.
Kamulika mwizi.
Aliniambia atanibaia. Nafurahi juu ya hiyo family inakumbuka mzuri, juu kama ni watu wengine na mimi sio wa damu yao, sio wao, sio sister yake, amenichukua kama sister yake.
Amekuchukua kama sister yake.
Yaani nikaona
Ni God.
ni God na ni God.
Msalimie umwambie ulikuwa kule.
Mama Christine, nakusalimia sana, niko kwa studio na hiyo roho uko nayo ya Mungu, kaa tu nayo, kwa sababu wewe wakati nakuona ama wakati tunakaa na wewe naona niko karibu sana na Mungu. Kwa hivyo ninaweza kuomba vile tu tunakaa, kusikue na shetani anaweza ingia katikati yetu na wewe.
Amen. Okay, thank you. So guys, I think imefika the end today. Comment down there mniambie venye mnataka tufanye about Shosho ama maswali yenye mnataka tumuulize ama mnaweza taka tufanyaje kulingana na venye amejiongea, si ndio? Stay tuned guys, I love you. I love you. Kwaherini. Unaona?
Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's again Annita Dave. I hope guys mko poa, pia mko poa. Thank you for the love, for the support. Nafurahia tena zaidi guys. I hope you are good. I'm also good and naendelea poa tu. So hii mambo na Frederick tuliripoti, najua wengi wenu wananiuliza na wamenipigia simu wakiuliza about Frederick and nisha ripoti, so in case of anything ataweza kushikwa na awekwe ndani, si ndio? So wengine wananiambia ni hama, but nikijipanga guys nitaweza kuhama and mtaona tu nikirecord everything, si ndio? But for now, si mliona venye kuli happen asubuhi about car, my car and logbook saa hii iko imesimamia mambo na Champe and ameshatoka hosi, saa hii ako poa, si ndio? So mambo na Champe iko sawa and sijui kama ni kesho ama ni kesho kutwa I will upload that video for karibisha Champe kwangu kwa nyumba. Ila kesho ama kesho kutwa nitajua ni lini nita-upload hiyo video. Sijaedit bado, iko na kazi mingi sana. So guys, I want to tell you something. I know mnajiuliza ni nafanya hapa ama nimekuja kwa nini. So niko na sijui niwakumbushe ama kutaendaje. So niko kwa studio, msijali, najua mnajiuliza na wapi niko. Niko kwa studio. Niko peke yangu hapa but niko na mgeni wetu wa leo. So guys, I know hajai kuwa kwa channel yangu but ameshaikuwa kwa channel ya Senior Dave. So guys, mguess ni nani before akam hapa, si ndio? Ni nani? In 1, 2, 3, 4, 5, 6, ni nani? So ameshaikuwa kwa channel ya Senior Dave but mnamjua wengi wenu mnamjua. So nitaweka kwa community yangu picha yangu yake before niwauploadie video ama after niwauploadie video ama nikapati yenye alikuwa na ako kwa Senior Dave niwekee hapa and then mjue nini na happen sasa, si ndio? So huyu client alinipigia simu juu tulikuja tukakaa tukahave kuwa tuko marafiki sasa. So alihave kuwa na namba yangu and pia Senior Dave ako nayo, but akanipigia siku moja, akanipigia akiniambia, "Anita, uko aje?" Nikamwambia niko poa, but tukakuongea tukaongea tukaongea tukaongea, akaniambia venye life inampeleka, but akaniambia anaweza taka tupatane na yeye siku moja, si ndio? So leo nilikuwa free, nikampigia asubuhi, nikamwambia akam, nikamwelezea kwenye studio iko, nikamwelezea akam and ako hapa. And before I come guys, remember to subscribe, to like, to share and to comment guys. Na nawapenda sana, si ndio? Najua mnajiuliza ni nani. So this guy ameshakuwa kwa channel ya Senior Dave. Alikuwa shosho ya hiyo familia. Mmeweza kuguess ni nani? Alikuwa shosho ya hiyo familia. Mom of the family bado. Yeah. Najua kuna wao wameanza kuguess ni nani, si ndio? And before that, Before that, aha, sijui nimuite au kunaenda aje, si ndio? So guys, Tumuite. Tuendelee. So sijui niwaelezee ama tunaenda aje. So ebu akam atuambie majina yake, atuambie venye anaendelea and I hope you guys tutaendelea pamoja nami, si ndio? So hebu nione kama bado ina shoot vizuri before tuendelee. Na shoot na simu. So guys, na shoot na simu. Yeah. So you guys, hebu niwape clue kidogo. You remember kwa Senior Dave kulikuwa na Maina, Mama Charity, Charity na Shosho. Alikuwa mwingine mgani? I think na Philip. Yeah, Philip. Those peoples. Na nani? Huyu mwenye aliziango shamba alikuwa anaitwa aje? Jina yake inapotea. So, niko na, hebu niseme niko na mgeni na ni shosho wako. Hebu niwaambie ni shosho wako hapa. So before I come hapa, guys, mnakumbuka mambo na venye kuli happen kwa life yake na venye familia yake ilienda. You remember very well guys, tulianza na mambo na Maina amelala mambo na mtoto wake Charity, ikakuja ati Maina yani amelala na mtoto wake and then mama Charity akakuja akachukuliwa sijui na bwana ya huyu msichana wake. Yani mnakumbuka hiyo story guys, I hope mnakumbuka. Na ikiwa mkumbuki nitawachia kapati kidogo mnyama. And then wakakuja Charity wakashikana na Philip, wakauza shamba ya Shosho. Shosho akakuja akakuwa ni kama ameruka akili, mara hana kwa kulala. Remember very well guys, kuna mahali tumeshaipata Shosho akiwa amelala kwa kelele. Remember guys, Shosho mwenye alikuwa amelala huko chini kwa msitu huko kwa nyumba ijaisha. So tukakuja tukamsaidia and tukahafuka na yeye. Ikafika mahali watu wa familia wakasema sasa mambo hii ya kurekodi tuachane nayo, and tukahafu kukosa kurekodi, tukaacha familia imesimama even if si sana. Shosho akachukuliwa na mmoja wa watu wao. So hizo zingine hatukurekodi hizo za kumalizia mambo na akina Charity. So I don't know Charity alienda wapi. Mara ya mwisho tuliongeana na yeye, I think now tuliongeana na yeye sahii I think ni miezi almost 4 zimeisha kutoka tuongee na yeye. Miezi kama 4. So hajakuwa akinipigia simu, alafu sionangi status zake. Sijui nini ili happen, sijui ni namba alichange ama ni nini ili happen. But hiyo story yote ama mambo na kwenye Charity alienda tutaisikia na Shosho. And then tukuje tufanye nini? Tusikie mambo na Maina na yeye kwenye aliendanga. Shosho ndiye atatuelezea, ni yeye tuko na yeye kwa studio siku yetu ya leo. And you guys, mambo na Shosho shamba iliuzwa, atakuja tuelezee kwenye kulienda mambo na shamba kama ilikuja ikarudishwa akarudishiwa ama kulienda aje. So you guys, Shosho kumbuka ni hakuwa na mzee. Na Shosho kuna mzee alikuwa sijui ni yeye alikuwa amemweka ama ni Shosho alikuwa amewekwa, sijui. Alikuwa anaitwa aje? Ule mzee wako alikuwa anaitwa aje?
Na kijana, mimi kwa tunakimuita kwa sababu
Ulikuwa unamuita babe?
Unajua tulikuja tukatamia na baba yake mashida hivi wakati aliniacha.
Sawa sawa sawa, tuongee. So you guys, mnasikia alikuwa anamuita babe. Kijana alikuwa hapo mweupe, si mrefu na si mfupi. I think mkimuona ama mkiona nikati hiyo video kidogo na kwa hii video mtaelewa nini na happen, si ndio? So you guys, hey, Jesus. So guys, Shosho ndiye tuko naye kwa studio, so sitaki kuongezea mambo mingi sana. So nini ingine niwaelezee ndio mkumbuke? Nini ingine? Yaani hiyo familia ilikuwa na sijui niseme aje, but all in all sijaipata simu ati oh Anita, oh sijui kwa hivi kwa hivi, sijaipata. But But you guys, juu ya mambo yenu mtushikilia sana. So, at least Doro mliona venye alibehave, mliona video iliuploadiwa na Senior Dave. So, I hope everything will be good, si ndio? Before tuendelee, si ndio? So stay tuned guys. Niwakaribishie mgeni wetu. Hapa kuna watoto wanacheza aki. Sijui niwafukuze ama kuende aje. So, nakaa nikiangalia kama ina record juu hii simu yangu sometimes sijui nini ina happen. So, Shosho, karibu.
Mm.
Kuja ukae hapa, ongee. Uko aje?
Poa.
Kaa chini.
Mm, asante.
Tuko poa sisi. Salimia mafans, najua wamekusahau.
Mm. Sasa mimi ndio Mama Maina na mimi ama Mama Charity, Shosho Charity ama Shosho. Mm.
So guys, huyo ndiye mgeni wetu wa leo. I hope mmemuona and before tuendelee, mnataka kusikia nini about Shosho?
Mm.
Shosho, ulinitafuta.
Mm. Sana sana sana. Najua hata nilikuwa nimekumisi hata ni vile hata simu yako kuipata ni pahali yule mama tunakaa na yeye, nilikuwa nimempatia hiyo namba.
Ulikuwa umenimiss?
Sasa nikamuuliza kwani ile simu hii, kwa sababu simu yangu ilipotea na majina zote. Nikamuuliza ile namba nilikupatiaga uko nayo? Akaniambia yeye ako nayo. Sasa ndio nilijaribu ndio nisikie sauti yako, na nikasikia sauti yako, nilifurahi kusikia
Okay. Ulifurahia kusikia sauti yangu?
sauti yako
Mi niko poa Shosho.
Mm,
Mi naendelea poa na YouTube yangu. Even if nilikuja nikachange kidogo, uliniacha nikisanitize watu kwa barabara.
mm, eh, mhm,
Sasa hii sifanyangi hivyo. Nilikuja nikashikwa na, hebu niseme ni baridi iliniingianga.
pole.
Ikaanza kuniingia, so nika have ku cut off hiyo mambo ya kwenda kwa street.
Mm,
So hii channel ni sasa nianza kufanya mambo na my lifestyle and hivyo hapo ndipo tumefika.
mm.
So najaribu kujaribu
Sasa lifestyle hiyo ni nini?
lifestyle venye naishi, mambo na pranks.
Mm. Oh, oh. Unajua maneno zingine mnatamkaga saa zingine sielewagi.
Uelewangi, lakini sasa hivi umeelewa.
Yeah. Sasa nimeelewa.
Nakuja na kuprank na kuita kwangu kwa nyumba na kuprank, sio?
Mm, mm,
Wewe unajua prank ni nini? Unaweza ni prank?
mm, mm. Sasa hivyo ni lakini
Nakuja unaniambia tuseme kama nini?
mm,
Tuseme kama mimi nikuje nikwambie tumeachana na Senior Dave.
mm,
Si unajua niko nao.
eh, eh,
Nikuje nikwambie tumeachana na Senior Dave.
mm.
Uanze kuniuliza ni kwa nini?
Kwa okay.
Nikuelezee.
Eh,
Ukuwe na doubt ile ya how.
ai, wameweza wachana aje? Eh,
Sasa ukuwe ni kama unaweza ingililia Devi, uone maybe ameshainifanyia makosa tukiwa na wewe ama nifanyie nini, useme na si siku sijui nini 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 nini.
eh, mm, mm.
Unaona? Ikae kama unaegemea na Devi.
Eh,
Ukuje na uingie box, useme by then mnaweza kosana juu na yeye anakuwa na tabia mbaya sijui nini, ile anakuwa na tabia nzuri, unaona?
eh.
So hizo ndizo prank.
Sasa ni hiyo prank.
Ukikuja uingie box, nikuje nikwambie ni prank, nilikuwa nakudanganya.
Eh, mm. Okay. Sasa ukiniambia prank, nitakwambia hiyo ni nini. Wasichana mko na maneno.
Uelewi? Hauelewi?
Hapana, sio mimi. Sielewi hiyo. Lakini nimesikia ni prank.
Prank.
Mm.
So, guys, umeona Shosho? So, nataka atupee story sasa. Atuambie kwenye aliendanga, kwenye kuko na anaendeleaje, si ndio?
Mimi niko poa. Niko na mama tu ndiye alinichukua na ndio tu.
Stop there.
Mm.
You guys, stay tuned tusikie kwenye alienda. I love you guys. Tukutane next episode. Bye.
At least nĩ yakinya ndagĩka.